Katika somo la Injili tumesikia masimulizi ya Mariamu, huyu mama tunayemwadhimisha leo, ambaye baada ya kupewa habari njema kwamba atakuwa mama mkombozi, kwa haraka anakwenda nchi ya milimani, nyumbani kwa Zakaria, nyumbani kwa Elizabeti. Na tumesikia yaliyofuata hapo, mazungumzo yake na Elizabeti, na baadaye ule utenzi ambao tunauimba kila au tunausali kila siku katika sala za jioni, sala za kanisa, breviari. Lakini swali ambalo tunaweza kujiuliza pengine, kwa nini tunasherekea sherehe ya kupalizwa mbinguni mama yetu, alafu sisi tunasimuliwa simulizi ambalo linaendana na kupashwa habari huyu mama? Ndugu zangu, Luka alipoandika Injili hii hakuwa na nia tu ya kusimulia tukio la Bikira wa Nazareti kufunga safari na kupanda milima na kwenda kumwona bibi mzee na kufanya tu kile ambacho tumeweza kukizoea, ambacho tumekizoea katika tafsiri zetu za kawaida za Injili, kwamba kumsaidia huyu bibi mzee ambaye kwa neema ya Mungu amekuwa mjamzito, au pengine kwenda kuchota busara za huyu bibi kusudi yeye ajue namna atakavyokabiliana na mimba yake yenye utata. Sio hivyo tu, pamoja na hayo kuna lingine kubwa zaidi katika maandiko haya tuliyosikia ambalo linatusaidia kumuelewa vizuri huyu mama. Mara nyingi tunasoma maandiko kwa juu juu na kwa hivi hatumpi heshima inayostahili huyu mama. Basi nimesema halikuwa tu lengo la Luka kuandika kipande cha habari kwamba huyu binti alikwenda huko milimani kumsaidia huyu bibi. Katika kila alichoandika Luka kilikuwa na maana. Anaingia nyumbani kwa Elizabeti, anamsalimu. Na Elizabeti anaposikia sauti ya Maria, kitoto kichanga kinaruka ndani ya tumbo la Elizabeti kwa furaha. Na Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu. Anaingia, anasalimu. Salamu inasikika. Mtoto tumboni anaruka. Na Elizabeti anashangaa, imekuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Mama wa Bwana. Neno Bwana hapa kwa viwango vyovyote vya jamii ya Kiyahudi linamaanisha Mungu. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu wanaopata kigumizi cha kumuita Maria mama wa Mungu, wafungue macho yao vizuri, wasome maandiko vizuri na waelewe vizuri. Mama wa Bwana wangu kunijilia mimi.